Ili ujihakikishie kuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao hawapitwi na kila habari pamoja na taarifa mpya za kimichezo, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, kisha tutatokea hiyo alama ya kengele, nayo hakikisha unaibonyeza ujihakikishie kuwa haupitwi na kila habari pamoja na taarifa mpya za kimichezo kupitia chaneli yako pendwa ya Msimbazi TV1, chaneli ambayo hukuletea kila habari pamoja na taarifa mpya za kimichezo. Lakini pia usahau kulike video hii, kisha mara baada ya kulike hakikisha unatuachia maoni yako hapo chini ya comment section, nasi tutajaribu kupitia maoni yako, lakini pia tutajaribu kuyajibu kama itawezekana. Mchezaji Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, ambaye amecheza zaidi ya mechi 150 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ndio kwa maana hiyo, huyu ni mchezaji mkongwe, mojawapo ya wachezaji wakongwe zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Show me the way Shomari Kapombe ameweza kucheza kwa muda mrefu mno katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini hivi leo kumekuwa na babu kubwa ambayo imeweza kutikisa Msimbazi baada ya mchezaji Shomari Kapombe Show me the way kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiweza kutoa thank you kwa zaidi ya wachezaji watano akiwemo mchezaji Shomari Kapombe Show me the way akiweza kuachana na mchezaji Shomari Kapombe. Lakini kubwa zaidi ni ya interview yake Shomari Kapombe ambayo aliweza kuhojiwa akiulizwa ya kwamba ataelekea wapi baada ya kucheza katika klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia ataenda wapi na pia ni kwa nini ama sababu gani zilizomfanya aweze kuvunja mkataba na klabu ya Wekundu Msimbazi. Alichosema yeye ni kwamba hakuna sababu yoyote iliyomfanya avunje mkataba na klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia alisema ya kwamba hakuna chochote kilichojiri, na pia amesema ya kwamba hakuna klabu iliyokuwa tayari kutoa ofa kumsajili yeye, na bado anasikilizia ofa kutoka kwa Kaizer Chiefs ambayo inategemea wao ndio watamsajili mchezaji Shomari Kapombe, Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates ndio watakao.